Wĩ mũira ndũkagũagũe na ndakwĩra wĩkuo mũno nginya tũigue. Ũcio ũngĩ nĩ Honorable Kiunjuri, ndĩ kairĩtu kanini gũkũ ano na kairĩtu gaitũ tũtinakaugĩra ngemi, nĩ kaugĩrwo ngemi. He sawa kana hatirĩ sawa? Tũtingĩriganĩrwo. Hema ĩno ndĩronete ĩrĩ yaũ? Andũ acio macoke wĩra kana mage gũcoka? Macoke kana mage? Ta rĩu nĩ ndaigua nĩ tũraheo bursary, ndamenya he ona ndandĩkĩra mwanake message tũma fees nyitĩrĩra na matũra maitũ no marathiĩ wega. Koguo rĩ, ingĩenda kuga cokia magũrũ kũ ndangĩririkana kũrigana gũkũ ndangĩũria mũnyitĩrĩre Sarah, mũtigatinde mũkĩrora ciama, rekei tũrore wĩra wa mũndũ kana atĩa? Ĩra message ngareka mathabu, koguo Sarah ũrore handũ hau ndũkariganĩrwo. Sawa sawa.
Nimewahi fanyia mwanasiasa anaitwa Lembote kazi, mimi nilikuwa kwa ofisi yake. Sio sisi tulikuwa tunawasumbua, ni Wasamburu ndio walikuwa wanakuja kusumbua nyinyi. Mmetupatia kiti ya MCA hiyo miaka yote, wakati hata sisi tunataka kurudisha nyinyi. Nikimalizia, wale wanaume wote, hiyo vijana walikuwa wanasema wanataka watu wangeni, asanteni sana, Mungu awabariki. Na vijana mkuje Dolo tucheze ball.
Pigieni Bwana Koki makofi. Enyewe
Is a friend. Wakubwa wote, all protocols observed. Mnasema hapa ni kuzuri, nikaanza kujiringa hata kama natoka huko pande ya Meru, mimi ni mwalimu, lakini najua Mr. Kiunjuri, so you need.
Ala, mwalimu umemaliza hivyo. Pigieni mwalimu makofi. Huwezi ukasemekana ni wewe unasema look here, look there. Muhurire irohi. Speak to himself. Mundu wa Ngai nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ gĩthũngũ. Amen. Pungeni mkono, wapungieni wananchi, mahũrĩre irohi nĩ marutaga wĩra mwega.
Madam ACC na wananchi kwa ujumla, habari zenu?
Wazee, wamama, wanalika, hamjambo.
Kwa sababu mengi yamenenwa, kile kitu tu ambacho ningetaka kuongezea, kwa sababu amesimama hapa na akaongea kuhusu mambo ya security. Hata sisi kirudi nyuma kidogo, kuna wale ambao wanajua yenye ambayo yalinitendekea mnamo na wakaniambia ya kwamba hiyo ndiyo itakuwa wizi ya mwisho pale Ethi, na kusema ukweli imekuwa hivyo.
Basari yangu mnapatanga? Hata leo nikitoka hapa tarehe, mumekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Ningeomba mudiscuss mahali mutapelekea watu forms. We want to bring angazia mahali mtakuja kuchukua forms. Ofisi yangu atakuwa chief, atakuwa ndo akusainie. Hakuna form ya kwenda naye nyumbani. Tore hamwe. Asanteni mnesa. Wako na watoto form 3 na form 4. Na wale wako na watoto colleges, si tutaangalia wale form 4 ndio wasitoke na madeni. Na wale form 3 wanaofuata, si kuna wale kujaza hiyo forms. Na mnajua taratibu yetu. Hatuangaliangi sura, ile kazi haina makosa, ni kazi ya Mungu peke yake. Kazi ya Sara iko na makosa, ya pastor iko na makosa, hata ya bishop. Sasa ile tutafanya mwaka hii, si tutarekebisha hiyo mwaka ingine. Ya pili, maneno ya na kuna transformers kadhaa ambaye tunaendelea kutafuta. Transformer moja ni ya Kairigire na Kifuruti, ingine ni ya Getuge.
Kama watu ya Laikipia, na tunajua mipaka yetu ya Laikipia. Wewe kama ni wa neighbor, you must respect watu ya Laikipia.
Wale watu wa Laikipia North wako na haki ya kufuga ng'ombe yao na mali yao, kama mtu ako Isiolo, kama mtu ako Samburu, kama mtu ako Garissa. Na hiyo hakuna mtu ataingilia. Lazima serikali tutahakikisha watu wetu wamelindwa. Na wewe ujue yako ikinyolewa kichwa, ya mwenzako ikinyolewa yako tia maji. Kama hakuna usalama Laikipia North, hakuna usalama Laikipia East. Kama kuna wizi wa mifugo ambaye unaendelea Laikipia North, lazima hata Laikipia East kuwe na wizi wa mifugo. Kwa hivyo lazima tuanze kufunga kutoka kwa mipaka huko mbali, ili tujue waizi wetu ndiye tumebaki naye. Wale waizi tunataka kubaki naye ni wale waizi wa lori, wa ng'ombe ya lori. Maanake huyo ni Mkikuyu na Mmasai na Mturukana, hao tutadilu na hao. Lakini sio mwizi wa kutembeza ng'ombe, hiyo hapana. Laikipia North lazima tutaweka mipaka yetu na tuheshimike Laikipia North. Na tunapiga kura ya kujiheshimu kama watu ya Laikipia. Ndio tunasema kwa mara ya kwanza tutafanya campaign ya Laikipia County na tuseme tuheshimike. Na ndio unasikia Sara akisema wale waizi wanakuja wanatoka nje, na hana wasiwasi ati atatishwa na watu ati unaenda huko ukiongea tutaleta watu wapigie Laikipia. Leta watu wapigie Laikipia, lakini Laikipia iko na wenyeji, ni wengi, kuna wale unaweza tuletea. Ama namna gani? Naona viongozi wanatishwa hatuwezi ongea maneno ya insecurity kwa sababu unataka kura. Hapana, lazima tuongee maneno ya insecurity. Mimi nataka kuhakikishia vile Sara amesema, magavana wengine wanaajiri NPR. NPR wetu nataka kuhakikishia kama kutakuwa na Kiunjuri governor, kitu ya kwanza, siku ya kwanza ni kuhakikisha kila nyinyi wote mko na mshahara ndani ya county.
Na nilipoingia, mnajua tulipambana na hao watu. Na bwana OCS Commander, asante kwa kazi nzuri. Mimi nakuomba tu kitu moja. Hawa wezi wa ng'ombe, mkikutana mahali mnakutana na wao, usipige risasi ya mguu, twanga ya kichwa ama kifua. Hiyo ndo lugha wanaelewa. Si wanakuja na risasi, warudishwe na mawe? Si wanarudishwa na risasi? Na ndugu zangu, wacheni niwaambie, wizi haina kabila na mwizi hana rafiki. Mkiwakubalia watu kutembea tembea, hata vijana wenu watashikwa, wataingizwa kwa wizi ya mfugo. Mtakuwa mnafikiria mnaibiwa na Ndorofo ama Samburu, lakini iko wenu wanaonesha mahali ng'ombe iko. Etiguo ati mtu ametoka Doldol amekuja pale Jikaze, anajua boma gani iko na ng'ombe, sijui gani, kwani ni malaika? Alafu watachukua hii ng'ombe, msidanganywe, hawaendangi kuchunga hiyo ng'ombe, wanauza. Laikipia hii tumekuwa nyuma miaka mingi sana, kwa sababu hatujajua siri ya kuongea kwa sauti moja. Tumekuwa na masauti mingi. Ati Kiunjuri akiongea huko mahali si natoa, tunasema achana na hiyo Kikuyu. Sisi tukiongea wengine achaneni na hiyo Mandorobo. Saa hii tumesema sauti ya Sara ni sauti ya Kiunjuri. Sauti ya Kiunjuri ni sauti ya Jane Kagiri. Na ndugu zangu, tukijua kufanya hivyo, and let me tell you, tuko Afrika, si ndio? Africa is our business, si ndio? Afrika na Kenya in particular, ukiamuka kupambana na serikali ile imekaa kwa kiti, wewe ndio utaumia, sio serikali. And under my leadership, siwezi kubali watu wangu waumie kwa sababu ya ujeuri yangu.